Ujambo mpenzi mtazamaji, ni asubuhi ingine, asubuhi ambayo ninaweza kushuhudia na kusema ya kwamba Mungu ameweza kunikumbuka na pia nawe Mungu ameweza kukukumbuka. Nikikuuliza ya kwamba kama umeweza kumshukuru, maana ameweza kukubariki na ukaweza kuona siku ya leo, asubuhi ya leo. Pia ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ili ukaweza kukaribia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninajua ya kwamba ameweza kuandaa mtumishi wake vizuri ili akaweze kuwa ni wa baraka kwetu, sio mwingine mbali ni Pastor Emmanuel Ndambuki. Karibu mtumishi, utubariki.
Ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Matumaini yangu ya kwamba umeweza kuwa na usiku mwema na pia siku hii ya leo ni ya baraka kwako. Mpendwa mtazamaji, ninatumaini ya kwamba utabarikiwa katika neno la Bwana la siku na utaweza kuwa baraka zaidi. Na tukaweze kuomba ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa mbinguni, mhifadhi wa maisha yetu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema na unastahili sifa zote kutoka vinywani vyetu. Asante Bwana, ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatazama asubuhi hii. Naomba ni kwa ajili ya neno lako ambalo nitaenda kulinena Bwana, ili ukaweze kuwa pamoja nami, ukaniongoze, ukabariki mtazamaji, na neema yako Bwana ikatutoshe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, naomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku nitasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza, waraka wa Paulo wa Korintho kwa Wakorintho wa kwanza kifungu cha 13. Nitasoma mstari wa 4 nifike mstari wa 6. Mstari wa 4 nifike mstari wa 6. Tusome neno la Bwana kwa pamoja. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Lengo letu la siku ya leo ni kwamba we should be selfless. Watu wale ambao watu wa kujinyima kwa sababu ya wengine. Ili neno ambalo Paulo aliona linafaa kuandikia kanisa la Wakorintho katika waraka wake wa kwanza. Paulo katika kuandika kwake aliona itakuwa mbaya zaidi, itakuwa haina maana zaidi, itakuwa ni jambo ambalo limeharibika kabisa kama tunda hili la Roho Mtakatifu linaitwa upendo alitaweza kuwa ndilo msimamo wa kweli katika maisha ya Mkristo aliye wa kweli. Na ukiangalia vile Paulo anavyozungumzia juu ya neno hili pendo, kuna mambo 7 ambayo yanaongelelea juu ya the positivity of love, na kuna zingine 7 zinaongelea na negativity of love. Mambo ambayo upendo inahitaji kuwa na mambo mengine 7 ambayo upendo haustahili kuwa hivyo. Na ukitazama katika neno letu la siku ya leo ambalo tumesoma, upendo umeweza kuelezwa upendo unastahili kuwa namna gani, upendo unastahili kuwa na njia ya namna gani. Na kama mtu anasema ya kwamba akona upendo, ni mambo yepi ambayo yanastahili kuonekana yanachipuka kutoka ndani yake? Kwa maana utasema ya kwamba uko na upendo na kuna mambo ambayo umekosa ambayo Paulo alionelea ni vyema ili akaweze kuyaongelelea.
Tumeambiwa ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba upendo huvumilia, upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Upendo huvumilia. Ukiangalia na ukiangazia katika neno letu la siku la jana ambalo tulinena juu ya kuleta amani, hatutasema ya kwamba mtu yule ambaye ako na amani analeta amani ni mtu ambaye ana upendo. Ukiangalia neno tulionena hata siku ya Jumatatu, utaona ya kwamba mtu yule ambaye anaweza kujitolea na kuwa jinsi tulivyonena, haitawezekana kwake kuwa hivyo kama ana upendo. Na ndio sababu unasema ya kwamba hauwezi sema ya kwamba uko na upendo kama una uvumilivu ndani yako. Hautasema ya kwamba uko na upendo kama hauwezi kufadhili. Upendo ufadhili. Wale ambao wako na shida, ukienda kuwaendea na kuwatia nguvu, huo ndio upendo. Kwa maana Kristo anahitaji kuona Mkristo aliye wa kweli akithibitisha neno ili upendo ndani yake. Na hivi kama vile Paulo anavyozungumza, kwa maana alitaka Wakristo wa Korintho wakaweze kuishi na upendo katikati yao. Ijapokuwa anawaambia kwamba hata kama mtu atasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, anawaambia ya kwamba bila upendo atakuwa kitu bure kabisa. Na hivyo tunaweza sema ya kwamba kama hauna uvumilivu, kama ufadhili, kama usudu, kama utakabari, kama unajivuna, hauna upendo. Na hivi ndivyo Paulo anavyotaka, na hata siku ya leo ndivyo Mungu anavyokusudia kwa Mkristo aliye wa kweli. Upendo ukaweze kuonekana ndani yako, uvumilivu. Kama uko na uvumilivu ndani yako, unapotendewa mabaya unavumilia. Unapotendewa mabaya hautatendea wengine mabaya, kuwaonyesha upendo ulio nao kwao, hata kama wanakutendea mabaya. Hivi ndivyo Paulo anavyosema, na anahitaji sisi kama Wakristo ili tukaweze kuelewa. Hata ya kwamba naweza sema ya kwamba nimeokoka, lakini yale matendo ambayo yako ndani yangu, ijapokuwa nakiri ya kwamba niko na wokovu, bali upendo, ili tunda ya Roho haiko ndani yangu. Kama siwezi vumilia, kama siwezi watakia wengine mazuri, kama siwezi watendea mema wale wengine, siwezi sema ya kwamba niko na upendo. Na mstari wa 5 ndio unasema kwamba upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo utafuti mambo yake. Upendo una sifa. Upendo una unyenyekevu ndani yake. Hivi ndivyo Paulo alikuwa anataka ili Wakristo wakapate kuelewa katika kanisa ya Korintho. Leo hii ili neno linanena nasi ili tukaweze kuelewa ya kwamba Kristo ako na kusudi na tunahitajika kuwa na ili tunda la Roho ndani yetu, kwa maana upendo ndio kila kitu. Upendo ndio msingi wa kila jambo jema ambalo linastahili kutoka ndani ya mtu wa Mungu. Upendo ndio jambo lile ambalo linastahili kuzaa matunda mema na mazuri na matamu ya kupendeza. Na hivyo ndivyo Kristo anahitaji ili tukaweze kuwa na huo upendo. Hivyo ndivyo Kristo anahitaji ili tukaweze kuonekana upendo ukitoka ndani yetu. Huwezi sema kwamba uko na upendo na bado unawadhulumu wale wengine. Huwezi sema uko na upendo na bado unawachukia wale wengine. Huwezi sema uko na upendo na hata uwahurumii masikini. Huwezi sema uko na upendo na huwezi saidia na hata wagonjwa. Huwezi sema uko na upendo na wafikii watu wale ambao wako na shida. Upendo ni kutenda mema. Kwa maana kama unatenda mabaya na bado unakiria kwamba unaokoka, lakini matendo yako yanaenda kando na kuonyesha upendo, ya kuambia kwamba wewe unaweza kuwa mdanganyifu. Mungu anahitaji sisi kama Wakristo ili tukaweze kuonekana watu wale ambao wanajinyima vitu vyao. Leo hii tuko na children's home. Kuna watoto wanataabika mahali, Wewe kama uko na upendo, je, unaweza kujinyima ulicho nacho ili ukaweze kumsaidia huyo mtoto ambaye anateseka? Kwa maana love that you can say that I have love, but maybe kuna mambo ambayo umekosa. Mtoto wa ndugu wako pale amekosa karo, ndugu yako ni hasla, anatafuta tu vibarua vya kila siku. Mtoto amefukuzwa, amekaa pale nyumbani labda mwaka, anatafuta karo hawezi pata, na uko pale umebarikiwa. Kwa nini usimsaidie huyo? That is unaonyesha, you are reflecting that love is in you. Kwa maana matunda ili upendo lazima liwe na uzao mwingi zaidi. Mstari wa 6 tunaambiwa kwamba upendo haufurahii udhalimu, bali ufurahia pamoja na kweli. Lazima ukweli ukaonekane kama uko na upendo. Lazima ukweli ukaonekane. Upendo utafurahia kwa udhalimu, bali pamoja na ukweli. Ukiangalia hapo chini utaona upendo uvumilia yote, upendo uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote, na mengi mengi ambayo Paulo alinenea. Onekana ukiwa na upendo kwa ndugu na ndugu. Kwa hivyo tunaambiwa hivi that Paul, he describes love is the main virtue that describes what Christianity means. Sisi kama Wakristo tunastahili, tunaambiwa kwamba we are commanded to serve others. Ukiangalia Galatians 5:13 utaona. Kwa hivyo Mkristo, mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo, let us lean on Jesus and you will learn the art of selflessness. Jinsi ya kuonyesha upendo zaidi kwa wale wengine. Na ukifanya hivyo, kwa maana Mungu anapendezwa na hivyo, atazidi kutembea nawe, atazidi kukubariki, na zaidi ya yote atakuinua. Bwana akubariki na alibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake. Bwana, tunakushukuru ni kwa ajili ya kutubariki na neno. Mungu Bwana wa majeshi, umenena nasi asubuhi ya leo, na zaidi ya kwamba tukaweze kuwa watu wa kujinyima, ili tukaweze kudhihirisha ule upendo ulio ndani yetu. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, kwa maana tumefunzwa na maandiko yako, upendo unaozaa ngani, ni njia ngani ambayo tunastahili kukaa kama tunasema tuko na upendo. Bwana, tupe kuzingatia, pia mtazamaji kuzingatia mambo haya, kuwapenda wengine, walio na shida kuwasaidia, walio wagonjwa kuwatembelea, walio korokoroni kuwafikia, kwa maana hivi ndivyo Kristo unavyohitaji. Wacha tukazingatia neno lako na likawaze kuwa hata mwanga katika njia zetu kila siku. Asante Bwana, ni kwa ajili ya neno lako. Bariki mtazamaji na muonekanie katika mahitaji yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki sana na uwe na siku njema. Asante.
Jinyime ili ukaweze kupenda mwenzako kama vile ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Upendo ndio kila kitu. Hata ufanye nini, hata ufanye mazuri namna gani, kama hauna upendo ni kitu cha bure. Tuwe na upendo, mpende mwenzako. Upendo haujigambi, upendo hauwezi kuwa na wivu, upendo hauwezi ukaangalia na kuona ya kwamba kuendelea kwa mwenzako ni kama kuna kuumiza. Hapana, upendo uvumilia, uvumilia yote. Upendo uvumilia mwenzako hata kama amekufanyia nini. Upendo uvumilia yule mwingine hata kama umeona yale ambayo ameweza kufanya hayastahili. Upendo ndio kila kitu. Tujinyime ili tukaweze kuonyesha upendo kwa wenzetu. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Nawe mpenzi mtazamaji, ninakushukuru kabisa kwa yule ambaye huwa unafuatilia hiki kipindi na huwa hata unatuma ujumbe unasema ya kwamba umeweza kubarikiwa, Pastor amekubariki.
Kwa leo nimeweza kufikishwa mahala fulani, kuinuliwa kiroho. Huwa tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki mahali popote pale ulipo. Zile kazi ambazo huwa unafanya, Mungu akukumbuke na Mungu akaweza kukubariki. Tupatane tena hapo jioni kwa marudio ya hiki kipindi hapo saa 3:30 ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.